Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha nyote kwa mkutano wa leo, siku ya pili, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tutakuwa na usomi wa neno la Mungu katika kitabu hiki cha Mathayo, mahali ambako tuliko. Mathayo sura yake ya 17, tunasoma mashairi hayo ya kwanza ya 14 hadi 21. Mathayo mlango wa 17, tunasoma mashairi ya 14 hadi 21. Tusome kwa jina la Yesu. Na wakati walipofikia makutano, mtu mmoja alikuja kwake akapiga magoti mbele yake akisema, Bwana, urehemu mwana wangu, kwa kuwa ana kifafa na anateswa sana, kwani mara nyingi anaanguka katika moto na mara nyingi ndani ya maji. Na nilimleta kwa wanafunzi wako, nao hawakuweza kumponyesha. Yesu akajibu akasema, Ee kizazi kisichoamini na kikaidi, nitakaa nanyi hata wakati gani? Nitachukuliana nanyi hata wakati gani? Mumlete hapa kwangu. Yesu akahamakia pepo, akatoka ndani yake. Yule kijana akapona tangu saa ile. Alafu wanafunzi wakafikia Yesu pekee yao, wakasema, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, kwa sababu imani yenu ni ndogo. Kwa maana kweli ninawaambia ninyi, mkiwa na imani kama mbegu ya haradali, mtamwambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwa neno lisilowezekana kwenu. Namna hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Na wakati alipokuwa akikaa katika Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa watu atatiwa mikononi mwa watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuliwa. Wakahuzunika sana. Neno la Mungu. Amina. Tunaendelea na somo letu mahali ambako tunataka kila mmoja wetu kujijengea mpenyo katika kufunga na kuomba. Yesu ameleta neno hili katika shairi la 21 akisema namna hii haiwezi kutoka isipokuwa kumekuwa na kuomba na kufunga. Nimekuwa nikifikiri juu ya jambo hili na nikasema, basi je, imetosha kufunga na kuomba? Je, hakuna mtu ambaye amefunga na akaomba na hakuna chochote kimefanyika? Mambo yakiwa hivi, kumekuwa nini? Nimetamka mbele kabisa tuingilie maneno haya, tuseme tena juu ya kitu kingine ambacho nimeita nguvu ya maombi na kufunga.
Nguvu ya maombi au ya sala na kufunga. Hapa sipendi kueleza juu ya nguvu ya sala na kufunga kwa namna ya kuonyesha kile ambacho maombi inafanya au kile ambacho mfungo unaweza kufanya ndani ya maisha ya mtu. Nataka kueleza lakini nini inapatia maombi nguvu? Ni nini inafanya kwamba mfungo uwe na maana, uwe na nguvu yake? Kwa sababu kuna watu wamefunga na ni kama hawajafunga. Kuna watu wameomba ni kama hawakuomba. Ni kwa sababu maombi yenyewe hayajatosha kufuatana na maoni ya Yesu Kristo ndani ya kitabu hiki mahali ambako tunasoma. Yaani watu wamekuwa na matatizo ndani ya jamaa lao, ndani ya familia lao, wakamleta mgonjwa. Amena. Wakaleta mgonjwa mahali Yesu anakuwa. Na hawa watu wakaomba. Sijui waliomba, sijui walifanya nini, lakini walijaribu kwamba mtoto apone. Kwa njia gani? Biblia inanyamaza. Walihamakia pepo? Sijui. Waliomba? Sijui. Lakini walifanya kitu wakitamani kwamba kwa njia hii basi mtoto atapata uponyaji, lakini mtoto hakupata uponyaji. Alafu Yesu anapokuja, baba yake akakuja na kupiga magoti yake chini, akasema, basi tafadhali uhurumie mtoto wangu, ameteswa siku nyingi, ametupwa kwenye maji, ametupwa kwenye moto mara nyingi, na sasa nimemleta kwa wanafunzi wako, wameshindwa. Wanafunzi wa Yesu wameshindwa kumsaidia mtoto. Alafu Yesu kwa shairi hiyo ya 21 anasema lazima wangekuwa wamefunga, wangekuwa wameomba, alafu angetoka pepo huyo. Lakini mbele aseme maneno haya, ameleta maneno mengine. Angalia kwa mfano shairi lile la 13. Wacha nisome 17, tusirudi huko kwa sababu itakuwa mbali. Yesu akajibu akasema, ee kizazi kisichoamini na kikaidi. Sijui Kiswahili cha hapa kinasema nini. Anasema kizazi kilichopotoka. Basi hajaongeza kitu kingine. Aha. Yaani hapa kwa Kiswahili changu wanaposema kizazi kisichoamini, kizazi kisichoamini na kikaidi, kule wanasema kizazi kipotovu. Kisichoamini na kipotovu, wao ni sawa, ni kilichopotoka. Asante sana. Maneno haya mawili yanataka kuonyesha nini ambayo Yesu amefikiria wakati wanamwambia wanafunzi wako hawakuweza. Alafu anawaambia hapa kuna kizazi kisichoamini, tena kizazi namna gani? Kipotovu. Kwa Swahili yangu wanasema kikaidi.
Maneno haya yanakuwa maneno ya msingi kabisa. Mwache niwaambie bila kuwachosha kwamba kile kinacholeta nguvu, mamlaka, uwezo ndani ya maombi na kufunga, si kufunga kwenyewe, hapana. Sio maombi yenyewe yanayofanyika, hapana. Lakini kuna nyuma ya maombi, nyuma ya kule kufunga, kuna kuwa kitu kingine ambacho Mungu anahitaji. Na ni nini? Kuamini na kutokupotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza akafunga na akaomba, lakini nyuma ya maombi yake, nyuma ya mafungo yake hakuna imani. Haya ni mafungo ya bure na ambayo hayana msingi. Hakuna mahali inakoenda, hakuna kitu kitafanyika. Kwa sababu wacha nikuambie, maombi ndiyo inaleta dynamis. Kwa lugha ya Kigiriki, wanafunzi wanamuuliza Yesu, kwa nini sisi hatukuweza? Neno hatukuweza ni neno dynamis ambayo inaongelewa hapa. Yaani kulikosa na nguvu, kulikosa na mamlaka, kulikosa kile kinachosukuma kwamba wakisema neno na kuomba alafu kuwe na kitu kitakachotokea. Halo? Hivi maombi yenyewe hayawezi lolote. Kuna watu wameamini maombi, kuna watu wameamini kufunga. Nimefunga hata nimeomba, haijatosha. Yesu anataka kuwe na watu ambao wamefanya nini? Wameamini na wao si wapotovu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikajiuliza, imani kabisa hii ni nini? Nikaelewa kwamba Yesu anapoongea juu ya imani katika mashairi haya ndiko nilikuwa nikitafuta. Ukiangalia kwa mfano shairi ya 19, anaongea anasema hivi: alafu wanafunzi wakafikia Yesu pekee yao wakasema, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Kwa nini tulikosa uwezo? Tulikosa dynamis, tulikosa nguvu, tulikosa mamlaka. Kwa nini tulishindwa kufanya kitu? Yesu akasema mlikosewa na imani. Nikaelewa hapa kitu cha kwanza kwamba imani ambayo Yesu anahitaji ili ifanye kazi ndani ya maisha yangu mimi ninayeomba na kufunga, lazima maombi yawe uwezo wa kiungu, uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa Mungu asiyeonekana unaofanya kazi katika mambo yanayoonekana. Imani ni uwezo wa Mungu usioonekana, ni uwezo wa Mungu asiyeonekana unaofanya kazi katika mambo yanayoonekana. Wakati mtu anaweza kushota katika ulimwengu usioonekana vitu visivyoonekana akavilete katika ulimwengu unaoonekana, ili uwezo ule ufanye kazi katika mambo yanayoonekana. Hapa tunasema mtu huyu ametumia kitu kinachoitwa nini? Imani. Mnajua, mara wakati tunapoongelea maneno ya imani, watu wanafikiri sijui ni kitu gani. Ni nguvu za Mungu, ni kule kushota vitu visivyoonekana. Mnakumbuka Waebrania anasema imani ni nini? Ni Kuwa na hakika ya maneno yanayoonekana. Hapana, yasiyoonekana. Sawa, lakini yale yasiyoonekana ndiyo unaleta sasa katika ulimwengu unaofanya nini? Unaoonekana. Ni kwamba mtoto anagonjwa, sasa analeta uponyaji kutoka ulimwengu usioonekana, alafu mambo yaanze kuonekana kama vile nimeyaona katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kule kushota visivyoonekana, unavisadiki na kuanza kutembea navyo kama viko kabisa, unavidhihirisha na kuvionyesha wazi. Unaambiwa eti kwa kuona jinsi mambo yanavyoendelea na miaka inaendelea sana, inaonekana kama wewe hutaolewa. Alafu wewe unasema hapana, mimi nitaolewa, nimejiona nikifanya harusi, naenda kununua sasa vazi la harusi na najiandaa sasa, maana unyumba sasa unakaribia. Sasa wanakukutana ukithibitisha mambo yasiyoonekana katika ulimwengu unaofanya nini? Unaonekana. Alafu utembee, uanze kutembea na vitu ambavyo havionekani. Matatizo yetu wapendwa ni kwamba mbele ya matatizo, mbele ya mashida, mbele ya maombi yetu tunaona ukubwa wa tatizo, lakini tunashindwa kuona uwezekano na maisha tofauti ya kule kuteswa ambako tunakuwa nako. Watu wengi utamkutana akitoa machozi na kulia katika maombi, unafikiri kwamba ni mapendo makubwa kwa Mungu, kumbe ameona mlima wa tatizo, ameona ugumu wa shida lake, ameona nguvu kwamba hakuna kitu kitawezekana, alafu anajihurumia na anatoa machozi. Unafikiri ni imani, kumbe ni kukosa nini? Ni kukosa imani. Halo? Ukiomba unaona nini? Ukianza kufunga macho unaanza kuomba, wewe unaona nini? Unaona nini? Kuna watu wengi ambao wameshindwa kujijengea imani ambayo itawasaidia kwamba kuwe na vitu ambavyo vitaanza kufanyika ndani ya maisha yao. Hivi anatafuta mpenyo, hautakuwa mpenyo mpaka imani iwe. Yesu alipofundisha kuomba akasema, mnapoomba msione mahitaji, mnapoomba msione ugumu wa mahitaji yenu, msione ukali wa shida, msione kitu chochote. Mnapoomba mumuone nani? Baba yenu aliye wapi? Aliye mbinguni. Na akasema mnapoomba semeni, Baba yetu uliye wapi? Uliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sio mahitaji, sio nguvu. Nimeona kwamba kitu hiki hakitawezekana, ya alafu uanze kujihurumia. Hapana. Imani inafanya kwamba uone tofauti, uone nguvu za Mungu, uone Mungu mwenyewe ambaye anasimama kwa upande wako ili alete msaada unaotosheleza roho yako kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unasema Baba yetu uliye mbinguni, mtaelewa kwamba tukiongea juu ya Baba aliye mbinguni hatujaelewa juu ya baba ambaye anakuwa Kalinde. Mnajua Kalinde? Mwenge. Mbinguni iko wapi? Unaweza kujua nafasi mbinguni inakuwa ni wapi? Ni juu, ni chini, ni pembeni, ni karibu na nini? Ni wapi? Unajua mbinguni? Hapana. Mbinguni inayotajwa hapa sio nafasi, sio eneo fulani, hapana. Ukisema Baba yetu uliye mbinguni, Yesu anataka kueleza Kila mahali kwenye Biblia, hasa katika Agano la Kale na Agano Jipya, ukiongea juu ya mbingu unaongea juu ya sio eneo kijiografia, lakini iko eneo la nguvu na mamlaka, iko position, iko, nikisema position Kiswahili niseme nini? Iko nafasi. Nafasi italeta mawazo ya eneo, ya mtaa, mahali fulani. Lakini hii ni position. Ukisema Baba yetu uliye wapi? Mbinguni, unaongea juu ya position ya uwezo na nguvu ambazo haziwezi kushindwa lolote. Hivi Baba yetu anakuwa mbinguni kwa jinsi kwamba hakuna kitu kinachoweza kushindikana mbele yake. Hivi kama unakuja katika maombi, ni mbele ya Mungu ule umekuja. Alafu hauna sababu kuogopa kwamba hey, ni kitu kikubwa, hey, kitu kama hiki sijui kitawezekana aje. Hapana, kwa sababu unamuomba nani? Baba aliye wapi? Aliye mbinguni. Yeye anakuwa juu ya tatizo, mamlaka yake inapita magumu ya kwako. Shida ambazo unazo ni ndogo sana, maana Baba yako anayeleta majibu, yeye anakuwa wapi? Anakuwa mbinguni, ni mtawala, anaona juu sana, ana uwezo juu sana, mamlaka juu sana, yeye ni wa juu sana, ili matatizo yako uyaone kuwa ni madogo wakati unapoingia kwenye maombi. Hivi imani ni kule kushota uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu zisizoonekana zianze kufanya kazi ndani ya maisha yako. Pili, imani ni ule uwezo unaokuinua juu ya matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni uwezo wa Mungu unaokuinua juu ya matatizo yako. Haleluya. Haleluya. Ukija katika maombi, uje ukiwa juu ya shida, ukiwa juu ya tatizo, ukiwa juu ya ombi lako. Usikuje ukijikutana mdogo. Unajua wakati mtu amekosewa na imani, anajiona mdogo mbele ya shida, mbele ya tatizo. Nilikumbuka ndani ya kitabu cha Hesabu hiyo sura 13, wametuma watu wapelelezi kwenda Kanana, waende kuangalia kama mji unafanana namna gani, kule kunafanana namna gani, alafu walete na matunda ijulikane kwamba ni kweli kuna jaa maziwa na asali, na kwamba kweli Mungu amewapatia nafasi hii waweze kumiliki. Waliporudi wakaongea, si ndio? Wakasema tumeona nchi ni nzuri, watu wa kule tumewaona, lakini unapokosewa imani, lakini zinakuwa nyingi. Nimeombewa lakini ninajua Mungu atanisaidia, lakini kuna malakini zinazojaa roho wakati mtu amekosewa na nini? Na imani. Na wakasema tumeona watoto wa Anak ni vitu vikubwa vikubwa virefu kabisa mbele ya macho yao, sisi tulijiona kama nini? Kama mpanzi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanapokosewa imani wanajikutana mipanzi mbele ya maadui, wanajikutana mipanzi mbele ya shida zao, wanajikutana mipanzi mbele ya hali ambazo zimeendelea kuwatesa. Lakini imani inafanya kwamba moja ya mipanzi ambayo ilijikutana mipanzi inasema hapana, sisi tunajua kwamba tuna Mungu, tutatembea pamoja na Mungu na Mungu atatupatia nchi hii. Mwache basi tuende na tukaweze kunyakua nchi, maana Bwana ametupatia nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Haijalishi kwamba wewe ni mpanzi, lakini kama una Mungu umekuwa na kitu kikubwa. Imani inakufanya ukajiinue juu ya matatizo yako, ukajiinue juu ya mahitaji yako, hivi ukaanza kutembea na ujasiri. Ule uzito wa kuumia ndani ya roho yako, eti hauna hiki, eti hauna kile, eti umeshindwa hiki, umeshindwa kile, eti wewe hauwezi, wewe umekuwa mlaaniwa, wewe umeonekana bure. Uzito ule unajikutana umenyonywa, umemalizika, umetoweka kwa sababu ya uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mwalimu mmoja alifika zamani mwaka 1990. Okay. Alifika kwetu akahubiri, akasema siku moja, sasa hiyo si mimi, ni yeye anaongea. Anasema siku moja nyama moja anaitwa tembo. Mnajua tembo? Alikuwa akipita kwenye kilalo, hasa kilalo kilikuwa kikicheza kabisa sana. Na kumbe wakati tembo anapita juu ya kilalo, hapa mgongoni kulikuwa kumeenda siafu. Mnajua siafu? Kasiafu kalikuwa kamejiweka mgongoni. Sasa kakaona jinsi kilalo kinatingisika, kakasema hey, sisi tuna nguvu, angalia kilalo, tunatetemesha kilalo hapa. Yaani unaweza kuwa hauna kitu. Kama siafu angepita pale peke yake, kilalo kingetetemeka. Kwa nini kinatetemeka sasa? Kwa sababu tembo anapita. Wacha nikwambie, kama una matatizo, kama una magumu, huwezi lolote wewe kwa mwenyewe. Unaweza kufanya nini? Hakuna. Kwenda kwa mgongo wa tembo, utaona mambo yanatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufanya maneno mengi katika yeye akutiaye nguvu. Na huyo ni nani? Yesu Kristo Mnazareti. Wapendwa katika Kristo, sisi ni kama nzi, ni kama siafu ambayo tumejiweka tu kwa mgongo, na yeye anayefanya kazi tunajua na tumemwamini kwamba yeye hakika atafanya kile ambacho kinahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea peke yako, utaaibika. Utaaibika. Lakini ukitembea na yeye, na kuambia ushindi ni kwa upande wako, nguvu na mamlaka ni kwa upande wako, na sio wewe, hapana, lakini ni nani? Ni yeye, ni yeye peke yake, ni yeye atakayefanya mambo. Na utashangaa kuona rehema zake, utashangaa kuona mapendo yake, utashangaa kuona nguvu zake, utashangaa kuona matendo ya ajabu yake, maana yeye hashindwi na lolote. Kama ni wafu wanafufuka, kama ni walemavu wanapona, kama ni wagonjwa wanapona, kama ni mtu wa aina gani na matatizo ya aina gani yanapata suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kile kinacholeta nguvu kwa maombi na mfungo, sio mafungo peke yake au maneno mazito mazito ya maombi, hapana. Unaweza kufika katika maombi ukakose maneno ya kusema, lakini imani ikiwa imesimama pale pale, Bwana Yesu asifiwe, utaongea kitu kidogo na mambo yatafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua mara tunaanza kuweka imani katika maneno, maneno yawe mazito mazito, yawe makubwa makubwa, unaanza kutengeneza maneno ya kusemeka. Hiyo imani sio hapo. Imani ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hatuweke imani kwa maneno, hatuweke imani kwa mfungo, tunaweka imani kwa nani? Kwa Yesu Kristo mwenyewe, ambaye yeye analeta suluhisho katika mambo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni uwezo unaotuinua juu ya matatizo yetu.
Imani hii ni nini tena? Wacha nikuambie kitu kingine. Mashairi yetu yanatuonesha kwamba imani sio maombi, lakini imani ni maongezi. Imani ni nini? Maongezi. Ni Kiswahili kizuri. Yaani ni maongezi. Imani ni maongezi na tatizo. Imani ni maongezi na nini? Na tatizo. Yesu akasema, hakika mungelikuwa na imani kama mbegu ya nini? Ya haradali, mungeomba, mungefanya nini? Mungemwambia nani? Mlima. Mnaongea na mlima, mnasema we mlima ngoka, alo ngoka, alo kwenda kwenda pale. Yesu anasema utafanya nini? Utangoka na utaenda, maana mbele zenu hakuna kitu ambacho kitashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuongea na tatizo. Imani sio kuomba. Kuna watu wanachanganya mambo. Mungu anasema uongee na tatizo, wewe unaombea tatizo. Ongea na tatizo. Unajua kuongea na tatizo? Unajua? Ongea na tatizo. Sasa wewe unaombea tatizo. Kwani unaombea tatizo ipate baraka gani? Tatizo unaongea na tatizo. Wewe magonjwa, sawa, kwa sababu magonjwa yana masikio. Halo? Matatizo yako yana nini? Yana masikio. Yanaweza kusikiliza unaongea kitu gani. Na wakati maneno yako ni maneno ya imani, matatizo inasema hapa hakuna kingine cha kufanya, twende. Twende, hakuna kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara tunaombea kila kitu. Tunaombea kila kitu, tunaombea kila kitu, tunaombea magonjwa. Tuombee magonjwa, tunaombea magonjwa haya Mungu. Kwani nini? Ongea. Biblia inasema utaongea. Utaongea. Ongea basi na matatizo. Sema nayo, yana masikio. Uiambie mlima ondoka. Mlima hapa sio nafasi pa kuenda uende kuomba, hapana. Hapa mlima ni kitu kingine, ni matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni matatizo ndio inaitwa mlima. Hapa ni shida, hapa ni mambo ya kuombea, ni mambo ambayo tunasema ni mambo ambayo yanatusukuma tungeliongea na Mungu, tungelimwambia Mungu kitu fulani. Hapa kuna kitu cha ajabu, na ningeliwaita Wakristo wapendwa, tujifunze sasa kuanza kuongea na shida zetu. Tuanze jifunza kuongea na matatizo ambayo tunakuwa nayo, kwa sababu hii ni njia ya kuonyesha imani tuliyo nayo. Imani inaongea. Imani haijaomba kwanza, inaongea, inaeleza na matatizo ili kuleta suluhisho inayohitajika. Wacha nikuambie kitu cha pili. Kuna kuwa imani inayoleta nguvu kwa maombi, na kitu cha pili kutokupotoka. Yaani upotovu umefanya kwamba hawa chote kile walichokifanya ili wapate msaada na mtoto huyu apate kupona, hakuna kitu kilifanyika. Yesu anasema kizazi hakikuamini. Hapa kuna neno la imani, lakini anaongeza kitu cha pili, kizazi kipotovu, kizazi kilichopotoka. Nilitafuta kuelewa neno hili, lilikuwa na mambo mengi sana ambayo niliyakutana. Ni kwamba wanaposema juu ya kizazi kipotovu, wanaongea juu ya kizazi ambacho Kimeharibika, ni kizazi kilichoharibika, ni kizazi ambacho kinakuwa ovyo, ni kizazi ambacho hakina msimamo, ni kizazi ambacho hakina jinsi kinavyokuwa, yaani ndani yake hakuna kitu, ni kipotovu, kimeharibika ndani yake. Mtu ambaye anaitwa mpotovu ni mtu ambaye ni kama amekunjwa na kuharibiwa, njia zake hazinyooke tena. Ni kama hata katika maadili yake kuna vitu ambavyo haviendeki sawa, kuna vitu vimeharibika ndani yake yeye mwenyewe. Watu waliokengeuka, watu ambao hawana namna jinsi walivyo, watu ambao wameharibika ndani ya maisha yao, ni hawa watu wapotovu. Wacha nikuambie kwamba matatizo mengi ya maisha ya maombi yanatokana na kule kuharibika, kule kukosa msimamo, kule kuwa tumegunjwa na alafu hatuko sawa katika njia zetu. Mambo haya yanaharibu maombi, yanaharibu mfungo. Unaweza kufunga, unaweza kuomba, lakini hakuna kitu ambacho kitafanyika. Upotovu wako, uharibifu wako unaharibu mambo yote. Mnajua kwamba Mungu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mtakatifu na hawezi kupeana chakula cha watoto kwa nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe bado nguruwe, unachezea kwenye matope, unachezea kwenye uchafu, usifikiri kwamba utapata lolote lile kutoka mikono ya Mungu. Mara tunachanga mambo ya kimungu na mambo ya kidunia, na sisi hatujatembea sawa pamoja na Mungu. Tunaharibu sasa utakatifu. Mungu hawezi kutembea pamoja na sisi wakati tumeharibika, tumepotoka katika njia ya kweli ambayo tumeipewa. Lazima tuweke miguu yetu katika njia iliyonyooka. Anapotutazama Mungu akutane kwamba sisi tuko sawa katika njia zetu, akutane kwamba sisi tumemtii katika roho zetu na nia zetu, tumemtii katika matendo yetu, maisha yetu yote yamenyoka katika njia zake, kwamba sisi hatushikamane tena na maneno ya ulimwengu na kuendelea kuishi kama watu wa mataifa ambao katikati yake tumekuwa. Kilichoonekana kwa watu hawa ni kwamba walikuwa pamoja na makundi ya watu. Wapendwa, hata kama tutakuwa pamoja na makundi ya watu, Mungu anatuita kwa kitu kimoja, tukiwa pamoja nao tusiwe kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja nao, kuonekane na utofauti kati ya hali na tabia ya maisha yetu na hali na tabia ya watu wale. Wale waliopanda mlima wana vitu vilivyobadilika ndani ya maisha yao. Wale ambao wameishi katika makundi ya watu, wamejifanya kama watu wengine, wameishi kama watu wengine, hawataona nguvu za Mungu zikitenda ndani ya maisha yao, kwa sababu dhambi inamkataza Mungu kufanya kitu. Nikwambie, unapofanya dhambi ni kwamba unamwambia Mungu, sijali na sitaki, sitamani na ukome kabisa, sihitaji mambo yako, achana na mambo yako. Kama una baraka wachana nayo, mimi ninajitosheleza. Kwa sababu dhambi inamkasirisha Mungu. Dhambi inafanya kwamba Mungu asiweze kuvumilia. Wakati wowote watu walifanya dhambi, Mungu hakuvumilia hata kidogo. Na leo kama anajifanya kunyamaza, ni kwa sababu anajua ameweka kitu kimoja pale. Wale ambao hawatatii mpaka mwisho watakutana maisha yao katika hatari, tanuru la moto. Wacha nikwambie, katika Hali na tabia za Mungu hajawahi kuvumilia makosa na dhambi. Ndiyo maana mpendwa katika Kristo, ninakuomba usiwe mmoja wa kizazi kipotovu, watu ambao wanafuata mambo ambayo yanakuwa, wanachanga dhambi, wanachanga na maneno ya utakatifu. Hapa ni watakatifu, hapa ni wenye dhambi, watakatifu wenye dhambi, watakatifu wenye dhambi, wenye dhambi watakatifu. Hapana, lazima kuwe na uchaguzi. Kama utamtumikia Mungu, basi mtumikie Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo mambo yanayoweka nguvu kwa maombi, yanayoweka nguvu kwa mfungo. Ukitaka kufunga, unaweza kumaliza siku 14 hakuna chochote Mungu amesikia kutoka kwako. Ninakuombea na ninakuonea huruma sana, asiwe ni wewe uweze kufunga siku 14 unajipendeza tu, unafunga tu wewe kujipendeza kwa mapendezi ya mwili wako unafunga. Kwani unajinyima chakula kwa nini? Na Mungu hajasikia maneno yako. Ninakuombea komalisha imani ndani yako, kwa sababu hakuna kitu kinachoshindikana kwa Mungu. Vyote vinawezekana kwa yule ambaye aliamini. Ninakuombea ndugu mpendwa, usichange maneno ya dhambi na maneno ya utakatifu. Weka njia zako kwenye njia za Mungu, utaona kitu kikifanyika ndani ya maisha yako. Mungu akusaidie ili njia zako zinyooke tangu siku ya leo. Ni siku ambayo ungelifika mbele za Mungu na kusema, ni nini nimeficha dhambi ndani ya maisha yangu? Ni kitu gani nimeweka ndani ya maisha yangu? Natamani Mungu afanye kitu na kunibadilisha, anisafishe, anitakase, niwe mtu ambaye atastahili kusimama mbele ya kiti cha neema na kuomba kwa ajili ya mambo fulani. Nitaomba kwa ajili ya watu wengine, nitaomba kwa ajili ya ndugu zangu, nitaomba kwa ajili ya familia, nitaomba kwa ajili ya nchi, kwa sababu nimetengeneza njia zangu mbele za Mungu. Mimi si kizazi kipotovu. Bwana Yesu asifiwe. Inuka juu na anza kuombea maisha yako. Anza kuangalia na kumwambia Mungu, nijengee imani, imani inayoninyanyua juu ya matatizo, imani inayoninyanyua juu ya shida zangu. Nataka niamini kwamba uwezo bado uko, kwamba wewe una uwezo na uwezo bado uko. Acha kuongea pamoja na Mungu akakutendee kitu ndani ya maisha yako. Komalisha imani sasa ndani yako. Yesu anasema mwana wa watu wanapokuja, je, ataikuta imani ulimwenguni? Bwana anataka imani. Bwana anataka imani, sio kufunga tu, sio maneno ya kuongea, lakini imani. Imani ndani ya Mungu, imani inayosimama, imani kamilifu. Maana katika imani vyote vinawezekana, hata kile ambacho hakikuwezekana kinawezekana. Yesu anasema mambo kama namna haya hayawezi kutoka kama mtu hakuomba wala kufunga. Yesu anaongea juu ya maneno ambayo yamekaa ndani ya maisha ya mtu, maneno ya jen, maneno ambayo yameanzishwa tangu kuzaliwa kwa mtu, yanawezekana kama Mungu ataweza kukuumbia imani na imani inayosimama. Sote kwa pamoja tuongee na Mungu akatusaidie katika maisha yetu. Tuanze kujifunza kuamini Mungu, tuanze kujifunza kuweka njia zetu sahihi, ili Mungu akatende katika maisha yetu na kufanya kitu tofauti. Siku ndiyo hii, tengeneza sasa, tengeneza sasa. Achana na ufarisayo, achana na ufarisayo. Unyenyekevu ndio Mungu anataka. Mungu anataka unyenyekevu, watu wanaojitambua, watu wanaojiona wanyonge, hawa wanapata msaada kwa Mungu. Shuka mbele zake na kusema, mimi mwenye dhambi si stahili mbele ya macho yako, naomba neema na rehema, naomba toba mbele zako, nikatengenezwe ili nikafae machoni pako. Nikiomba na kufunga, alafu mbingu zifunguke. Nikiomba na kufunga, alafu nione mambo yakitendeka katika maisha yangu na kuhitaji Bwana. Asante Yesu Kristo.